Na amekuwa mwema kwa sababu mahali tumefika ni Mungu. Amen. Hata kama kuna challenges nyingi ambazo ziko katika njiani, hatutakosa kumtukuza Bwana, hatutakosa kumhubiri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ameitwa, ameitwa, si ndio? Hata kama kuna vita zitaweza kuja, si ni sawa? Kwa sababu Mungu aliniita na amenipaka, lazima nihubiri neno la Bwana. Kuwe usiku kuwe mchana, lazima tuendelee, si ndio? Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Kuna wimbo napenda sana inasema ero kamano, ero kamano, ero kamano Nyasaye, ero kamano, ero kamano Nyasaye, ero kamano. Hiyo kaburi imewekwa jioni ya leo, jua ya kwamba Bwana ako mahali hapa ili akaweze kukutoa mahali pale katika jina la Yesu. Haleluya.
At least tuweze Roho Mtakatifu aweze kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuzi. Oh, cha kutumaini sina ila damu ya Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuzi. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu. Mawimbi yakinipinga, nguvu zake ndizo. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Anataka uchukue dakika tu moja, ambia Bwana ni asante kwa siku hii ya leo. Ambia Mwenyezi Mungu ni asante kwa kunifikisha hapa. Ambia Bwana ninayo sababu ya kukushukuru Mwenyezi Mungu, maana nimefika siku ya leo, nimekuona Bwana ukiwa pamoja nami, nimekuona Yesu ukiwa pamoja nami, hata kama mawimbi yatakuwa ni mengi. Ni asante Mwenyezi Mungu maana nimekuona. Ni asante Mwenyezi Mungu maana ninajua umbali ambapo umenitoa na mahali ambapo unanipeleka. Hakika wema na fadhili ni zako, katika jina la Yesu Kristo tunakupa sifa na utukufu Mwenyezi Mungu, maana wewe unaweza na unatawala, hakuna mwingine kama wewe. Tunapolitaja jina lako magonjwa yanapona, tunapolitaja jina lako viwete wanatembea, in the mighty name of Jesus. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mwamba imara, hautingiziki na yoyote, hakuna yeyote anaweza kutingiza Bwana. Sasa tunanyenyekea chini ya miguu zako. Asante Bwana maana unaweza. Asante Mwenyezi Mungu maana wewe unaweza na unatawala, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tupige shangwe na vigelegele tunapoenda kumsifu Bwana. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamtukuza Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamchezea Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, amekuona, ameniona, amekuona. Nitamrukia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwabudu Bwana Kwa kuwa yeye ameniona. Ya Bwana, kwa kuwa yeye ameniona, amekuona, ameniona, amekuona, ameniona, amekuona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Wow. Tuketi chini, asante. Bas, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tumetoka mbali na mahali tunaenda ni mbali. Bwana asifiwe. Tuko mahali hapa kwa sababu ya pasta wetu. Tunataka tumsupport. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ile kipawa ambayo ako nayo, sisi wengi wetu tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Nataka tu kupea watu wawili ushuhuda, alafu tukaribishe pasta. Karibuni sana kwa ushuhuda.
Mimi niko na ushuhuda. Mimi kutoka nikuje kwa hii kanisa, Pastor Nancy amenisaidia sana. Lazima.
Usiogope.
Mimi niko na ushuhuda kutoka nikuje kwa hii kanisa, nimesaidika sana na maombi kwa pasta wetu Pastor Nancy.
Asante.
Nimeona mambo mingi na miracles.
Yes.
Mimi namwombea Mungu amshikilie niendelee nayo kipawa aweze kutusaidia sisi wote. Bwana asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Kanisa.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa, hakika Pastor Nancy ni mzuri, wengi ametusaidia sana. Ama nani hajabarikiwa? Si kila mtu amebarikiwa. Kipawa ambaye ako nayo, hata kama hatuna vyombo, Mungu anaenda kufanya nini? Kuleta vyombo. Na lazima injili ifanye nini? Isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. So tunampenda sana pastor wetu Nancy. Pastor, tunakupenda na hiyo kipawa uko nayo, Mungu azidi na kukubariki. Na tunashukuru kwa sababu ni pastor ako qualified. Bwana Yesu asifiwe. Ako na kila kitu, so tunajivunia kwa sababu tuko na pastor ambaye amehitimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuunganishe mikono yetu pamoja tunapomkaribisha Pastor Nancy. Shangwe na vigelegele. Hallelujah.
Amen. Bwana asifiwe. God is good. And all the time. God is good. Pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Amen. Bwana asifiwe. Ninafurahia Bwana kwa sababu ya ametuleta mahali hapa na amekuwa mwema kwa sababu mahali tumefika ni Mungu. Amen. Hata kama kuna challenges nyingi ambazo ziko katika njiani, hatutakosa kumtukuza Bwana, hatutakosa kumhubiri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ameitwa, ameitwa, si ndio? Hata kama kuna vita zitaweza kuja, si ni sawa? Kwa sababu Mungu aliniita na amenipaka, lazima nihubiri neno la Bwana. Kuwe usiku kuwe mchana, lazima tuendelee, si ndio? Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Kuna wimbo napenda sana inasema ero kamano, ero kamano, ero kamano Nyasaye, ero kamano, ero kamano Nyasaye, ero kam ebuya Nyasaye, ebuya Nyasaye, ebuya buya buya mono, buya Nyasaye, buya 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 mono, buya Nyasaye, ene wagangai, ene wagangai, eweka wega wega mono, ne wega ngai, weka wega wega mono, newe. Bwana asifiwe. Hiyo wimbo naipenda kwa sababu Bwana ametenda. Amen. Na kwa sababu ametenda ni vizuri tumsifu Bwana na tumuinue. Haleluya. Jioni njema, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nahubiri nikiwa nimeokoka. Unajua kuna wengine wanahubiri kabla hawajaokoka, lakini mimi nimeokoka, nimeanointiwa na Mungu na niko hapa kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na siuchapie Yesu makofi kidogo.
Nataka tuingie kwa neno ambaye ni katika Ezekiel 37. Neno katika Ezekiel 37 na nitasoma hapo kuanzia 10. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingiza, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenyu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenyu, enyi watu wangu, nami nitawaingizieni katika nchi ambaye nitawapia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo kuanzia 37 hapo moja, inasema ya kwamba Ezekiel aliambiwa akaweze kutabiria mifupa. Mifupa ilikuwa imekauka kabisa, na ni kukauka kabisa, si ile ati nyororo, kukauka kabisa. Na yani wakati Bwana alimwambia utaweza kutabiria hii mifupa, alikuwa amechukuliwa kwa Roho Mtakatifu na akawekwa kwa kiwanda ambaye kilikuwa kimejaa mifupa mikavu. Na Bwana akaanza kumwambia, mwanadamu, utaweza kutabiria hii mifupa, hii mifupa itaweza kuishi hai? Akasema, wewe Bwana, wewe ndio unajua. Amen. Kwa sababu hata wewe mifupa mikavu ambayo utabirie ikaweze kuwa na uhai, utaweza kusema namna gani? Yeye akasema, wewe Bwana ndio unajua. Ezekiel akaanza kutabiria mifupa. Neno la Bwana linasema kwamba mkono ulikuwa mbali, ulikuwa unasongelea mkono wake. Haleluya. Na wakati ilianza kusongeleana, Bwana akamwambia, tia nyama, wacha hii mfupa ikuwe na nyama. Na ikakuwa na nyama. Akaambiwa weka pumzi. Amen. Wakati aliweka pumzi, jeshi kubwa ilisimama sana. Haleluya. Ilisimama kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Bwana akaendelea kusema ati mimi nikiwa Bwana, watu wangu wamewekwa kwa makaburi. That is the key of the word. Watu wangu wamewekwa kwa makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea lakini tumewekwa kwa kaburi. Tunaenda sokoni tuko kwa makaburi. Tunaenda kwa neighbor kuongea tuko kwa makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaangalia Waisraeli akasema, hii ni jeshi kubwa sana yangu na ni wana wangu wa Israeli. Haleluya. Jioni ya leo ninataka kusema hiyo kaburi imewekwa jioni ya leo, jua ya kwamba Bwana ako mahali hapa ili akaweze kukutoa mahali pale katika jina la Yesu. Haleluya. Sijui umewekwa kwa kaburi gani, sijui ni shida gani unapitia, lakini nimekuja kukwambia jioni ya leo kuna baba ambaye anaishi, kuna baba ambaye anatenda mema. Haijalishi economy ya Kenya. Unajua tunakimbia tukisema president wetu ndio mbaya. Dunia itaendelea kuwa mbaya kwa sababu ni nyakati za mwisho, lakini wewe umeitanishwa na Mungu aje. Haleluya. Nimekuja kukwambia kwamba hilo kaburi imewekwa jioni ya leo. Bwana anasema ninakuja kukung'oa kwa hiyo kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Akamsema ati watu wangu wamekataliwa mbali. Maybe umekataliwa mbali, maybe unaendelea kuendelea, unaona hausongi, unaona mambo ni kama haiendi. Haleluya. Lakini kuna ujumbe wa siku ya leo ya kwamba Bwana ako mahali hapa. Hiyo kaburi imewekwa jioni ya leo. Bwana anaenda kukung'oa na akusimamishe, akuweke mahali panafaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. God is good. Now the time. Haleluya. Kwa hivyo jioni ya leo, either ni ugonjwa, hilo ni kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Either ni shida, hilo ni kaburi, kwa sababu uko na huzuni, hujui utafanya nini. Lakini nimekuja kukwambia kwamba Bwana anasema amekuja kututoa kwa hiyo kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati alikufa na akateswa sana pale msalabani, wakamweka kwa lilo kaburi. Wakati aliwekwa kwa kaburi, watu wakafikiria wameshinda, na wakaenda zao wakisema wameshinda. Haleluya. Kumbe injili haikuwa inafika mwisho. Wakati walienda na malaika anakuja, anachukua lile jiwe, anapingirisha, na Yesu akatoka mahali pale. Haleluya.
Asubuhi wakija kuangalia wanakuta Ngai arariokire. Haleluya. Kumbe sasa yuko kaburini. Ako wapi? Wakaanza kumtafuta akina Mary Magdalene. Lakini wakati Mary aliinsist, alikuja akamwambia niko, lakini usiniguze. Ninataka kwenda kwa Baba. Ambia wanafunzi wale wengine tukutane Galili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amefufuka. Yesu ako uhai. Yesu anatutetea. Yesu anatenda mambo ya ajabu. Haijalishi yale situation yuko nayo, lakini nimekuja kukuambia ya kwamba Yesu yuko uhai, hayuko kaburini tena. Jiwe lilipingirishwa akatolewa kaburini, na hata sisi tunang'olewa sasa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Labda hata bwana yako anakuonanga anaona hii ni ghasia wapi? Haleluya. Lakini nimekuja kukwambia ukitamani Yesu, ukimpenda Yesu, ataanza kukupaka upako. Bwana wako akikuona anaona we uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lile kaburi tulikuwa tumewekwa, jioni ya leo Roho Mtakatifu anasema Bwana amekuja kutung'oa ili tukaweze kuwekwa mahali pazuri. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba, Bible inasema ati Bwana akasema watu wangu wanasema hawana tumaini. Haleluya. Watu wangu wanasema wamekataliwa mbali. Maybe jioni ya leo hauna tumaini, mambo imeenda mlama, unajaribu biashara, unaona hakuna kitu kinaendelea, unajaribu kitu kingine, unaona hakuna kitu kinaendelea kwa sababu economy si iko mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipendana na Yesu, Yesu awe mpenzi wako, wacha nikwambie, hakuna kitu utakosa. Utaweza kukosa leo, lakini kesho Bwana akaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikufe moyo jioni ya leo. Jua kuna Mungu ambaye anakutetea. Haleluya. Jua Yesu hayuko kaburini. Yesu amefufuka kule na anatutendea mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Saizi ni kuomba bila kukoma, nikwambia Bwana nisaidie nikasimame ili nikaweze kuoneshana utukufu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo nimekuja kukwambia usiogope. Yesu hayuko kaburini, anatutetea hata wakati sahihi, anatuombeanga. Akikuangalia tu unaenda kushindwa, anaambia Baba, kumbuka huyu, muinue, mtendee mema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefinyilika bado anakuombea. Haleluya. Hajakoma kutuombea. Yeye ni wetu. Jina ambalo liko powerful, jina la Yesu, tukilitaja mapepo yanainama. Haleluya. Tukitaja jina la Yesu mambo makubwa yanaonekana. Tukitaja jina la Yesu, Yesu anakutenda mema. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwani kuna jina kubwa kama ya Kenyatta? Hata saa hizi tunaogopanga kwa sababu bado wako katika power. Hata economy ya Kenya ni kama ndio wameshikilia. Haleluya. Lakini imagine jina la Kenyatta haliwezi likakuokoa. Jina la Kenyatta haliwezi likakuponya. Jina la Kenyatta haliwezi likakupatia msaada. Lakini jina la Yesu lina nguvu. Pigia Yesu makofi. Jina la Yesu linaweza. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu linatenda watu mema. Katika jina la Yesu Kristo. Usikufe moyo jioni ya leo. Nimekuja tu kukuhimiza, nikwambie wewe, tumaini ya Bwana. Tumaini ya Bwana. Kaa kwa Yesu. Kaa kwa Yesu na Yesu atakutenda mema. Si rahisi tu kwa mama ndio tunaonekanaga kama tunampenda Mungu sana, si ndio? Tuendelee kumpenda Bwana. Tuendelee kumuinua Bwana. Tuendelee kumtafuta Bwana. Kwa sababu gani? Sisi ndio tunabebaga. Si ndio? Hata akiwa kwa tumbo kama aka wakati kalikuwa kwa tumbo, mama yake anguke. Hata heri anguke agongwe huko, lakini asiachilie, si ndio? Kwa hivyo tuendelee kuomba. Tuendelee kuombea wazee wetu, tuendelee kuombea wamama watoto wetu, tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya ili Bwana akaweze kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tumwambie Bwana atusaidie. Hata president wetu tuendelee kumwombea. Haleluya. Ili Bwana akaweze kushuka na kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu, Mungu wetu ni mwaminifu, anatenda mambo ya ajabu kila siku, anatenda mambo ya ajabu. Daudi akafika mahali akakaa kama amewekwa kwa shimo, na ile katika Psalms 40 inasema akawekwa katika shimo, na shimo lilikuwa la utelezi. Unajua Daudi alikuwa anatoka kwa hiyo shimo aje? Alikuwa anajaribu, anarudi chini, anaenda anateleza, anarudi chini. Lakini neno la Bwana linasemaje? Ati nilimuomba na nikamgojea nikiwa ninatumaini ya kwamba hili shimo ni Mungu atakuja kunitoa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba mkono wa Bwana uliojaa power, uliojaa nguvu, haleluya, ukatoka juu mbinguni, ukakuja ukateremka, ukainua Daudi, ukamweka juu, akakanyangishwa mwambani. Haleluya, akakanyangishwa mwambani. Na neno linasema mwamba ni nini? Mwamba ni Yesu Kristo. Haleluya. Wakati alikanyangishwa aliwekwa wimbo mpya. Haleluya. Wale walikuwa wamemzingira wakakuja kuimba wimbo mpya na yeye. Haleluya. Lakini kumbuka akiwa kwa shimo hawangekuja kumsaidia. Kumbuka akiwa kwa shimo hata kuna wengine walikuwa wanamchekelea. Haleluya. Lakini wakati Bwana alimtoa alikuja wakawekwa wimbo mpya. Dada yangu, ndugu yangu, jioni ya leo tunaenda kuwekwa wimbo mpya. Jioni ya leo kule kumekauka, kunaenda na kuwa na uhai, kunaenda na kuwa na nyama. Katika jina la Yesu Kristo, sisi hatutakufa. Sisi tutatangaza wema wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Nasikia kupaa, nasikia kuhubiri mpaka, lakini kwa sababu ya time sitaendelea.